Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko katika mji wa Tanzania, Dar es Salaam, kama mnavyotuona katika kipindi chetu cha Street Dawa. Tuko katika msikiti wa Kichangani ambapo leo tunataka kuuliza mwezi wa Bwana Mtume Muhammad mazazi yake sallallahu alaihi wasallam ni kesho kutwa. Je, ni suna gani ambao Waislamu wangependa kukithirisha katika mwezi huu wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nifuate tuingie katika msikiti wa Kichangani tupate maoni ya wakazi. Naam, bado tuko katika msikiti wa Kichangani na kama unavyosikia darsa laendelea ndani. Inshallah taala tunasubiri walioko ndani wakitoka, inshallah tuendelee kuuliza maswali yetu.
Kwanza kabisa katika kumswalia Mtume, kwa sababu maisha yanatuambia kumswalia Mtume uwe na udhu usiwe na udhu unapata thawabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa nakipenda sana, na mashehe wanaeleza kwamba unapomswalia Mtume unaporomosha madhambi alafu unaongeza daraja. Kwa hiyo ni sunna ambazo huwa napenda sana nizifanye. Lakini pia katika kwenda katika kuadhimisha mazazi ya Mtume, ni washauri watu tu ambao ni Waislamu na hata kwa wasiokuwa Waislamu. Kumswalia Mtume kuna raha yake. Kuna watu wanasafiri kama nyie mmesafiri kutokea Kenya mmekuja Tanzania, naamini kuna kitu mmekifuata na sio kingine, ni mazazi ya Mtume hayo hayo ambayo tunaenda kuyaadhimisha. Na imamu amezungumza hapo kwamba kesho kutakuwa kuna maulidi ambao ni washehe wetu wa mkoa katika mji huu hapa chini Magomeni Mapipa. Kwa hiyo naamini ni washauri watu tu waungane na shehe wetu wa mkoa, na kesho pia katika kwenda kwenye mashindano ya Qur'ani. Yote ni mambo ambayo ni ya dini, ni mazuri.
Hii miezi mingine
Ya, mimi kwa upande wangu huwa namswalia Mtume kila ninapoamka asubuhi napoenda kulala jioni. Hiyo ndo suna nazozifanya usiku.
pengine utaambia nini watu katika faida ya kumsalia Bwana Mtume?
Inshallah, ukimswalia Mtume wanasema kwamba yani ukimswalia Mtume unavyokuwa karibu na Mtume naye siku ya mwisho, siku ya hesabu na wewe unakuwa karibu naye. Ndio ndugu.
Mimi naitwa Ustaz Doto Hamis Ibn Ureid. Ni katika wasimamizi wa karibu na watu wa karibu na ni dereva wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa.
Na katika suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna gani ungependa kuikithirisha zaidi katika mwezi huu wa mazazi ya Bwana Mtume?
Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingi sana, lakini sunna kubwa aliyotuachia ambayo tunatakiwa tuifanye sana ni hii ya kuwatembelea wagonjwa mahospitalini ama majumbani. Hii ni sunna kubwa sana ambayo Mtume ametuachia na ni nzuri sana na ni bora kuifanya.
Pengine suna kama hii labda zaambia watu wakifanya suna kama hii watarajie nini yani katika zile thawabu Bwana Mtume alizozitaja?
Ujira ni mkubwa. Kwanza unajifanyia mwenyewe nafsi yako, cha kwanza kabisa kwamba wapata somo kujua kwamba leo mtihani huu umempitikia mwenzangu, kesho mtihani huu wa maradhi waweza kunipata mimi vile. Kwa hiyo maana wakuza zaidi imani yako, alafu pia kwenda kumwangalia mgonjwa na kumjulia hali, pia wewe wapata dua na wapata baraka ndani yake. Alafu la kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu ana malipo yake makubwa ya yote mwenye kwenda kumjulia hali na kumtembelea mgonjwa.
Waona wagonjwa, kutoa swadaka kadri tutakavyokuwa tumejaliwa na kukithirisha kumswalia sana yeye mwenyewe.
Naam, katika kukithirisha kumsalia Bwana Mtume Muhammad, pengine kuna faida gani kwa mtazamaji ajue?
Faida zipo nyingi, kwa sababu tunaambiwa ukimtaja Mtume mara moja, wewe unapandishwa daraja mara 10, unafutiwa dhambi 10, hadhi yako inapanda, vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam hamna chochote cha kuacha kutoka kwake.
Naam.
Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha nnas qad ja'akum rasul bil haqqi min rabbikum faaminu khairun lakum, enyi watu kawajieni mjumbe kutoka kwa Mola wenu, muaminini khairi juu yenu. Kwa kusema suna hipi na suna hipi, maisha yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo muhimu ya kufuata, kuanzia mavazi yake, maisha ya ndoa, kula, biashara na mengine yote, na hasatan da'wa kwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naweza nikaomba kwamba mimi kwamba Kila sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kila alichopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni cha kuigwa, na kama alivyosema mwisho wa aya, wa in takfuru, ikiwa tutapinga tukaacha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna lillahi ma fi samawati wal ardh, ni vyake Allah vilio mbinguni na ardhini. Wa kana Allah aliman hakima, na Allah ana ilmu na ujuzi wote wanayafanya watu. Kwa hiyo kwa ufupi ninasema tufate suna zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yote, tusiishie tu kwa mazao, bali tukubali na tumuombe Allah atupe maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila hivyo ni hatari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Suna ambayo ningependa kukithirisha na ambayo pia mimi mwenyewe nashukuru na dumu nayo ni ya kumtaja yeye na kumfata yeye kwa moyo wa dhati na upendo. Ndiyo suna ambayo mimi naikithirisha sana. Na nawaomba watu wazidi kumsalia kama tunavyomsalia, tulivyoagizwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakithirishe sana kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unapokithirisha kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa matengenezo ya moyo yanakuwepo, na matengenezo ya moyo ndiyo uti wa mgongo wa moyo wa kufuata mtume wetu Muhammad na kumkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Suna za Bwana Mtume ziko nyingi. Kwa kusema ukweli, tukisema tuziseme hapa tutazimaliza. Lakini zile za ambazo naweza nikazitambua kwa haraka haraka ni kwamba kuzitekeleza ni kwamba ni swala zake baada ya swala ya jamaa, na baada ya hapo faradhi ikishapita ukiswali swala zake mbili ni zile ambazo Mtume alizokuwa akiswaligi kila baada ya swala ya Isha au baada ya swala, kabla ya swala ya asubuhi unaweza ukapiga rakaa mbili, alafu baada ya pale mambo mengine yakaendelea. Na ni suna nyingine tukisema tukiziseme ni kama kufuga ndevu na kadha wa kadha, kupiga miswaki ya mijiti na nafikiri na nyingine na nyingine.